Zimesalia siku chache kuelekea mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itawakutanisha wenyeji Dar es Salaam Young African ambao watacheza na klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Na ikumbukwe klabu ya Al Ahly ndio mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, na Yanga wapo pamoja na Al Ahly pamoja na klabu Belouizdad kutoka nchini Algeria pamoja na wenyewe na timu ya Medeama kutoka nchini Ghana. Sasa kwenye kundi hili ambacho kitu ambacho kinafurahisha, mechi za raundi ya pili za kwenye kundi hili zote timu ambazo zitakuwa nyumbani zilipoteza magoli 3-0. Klabu ya Belouizdad waliweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Dar es Salaam Young African, na Al Ahly waliweza kushinda kwa goli 3-0 dhidi ya Medeama. Kwa hizi mechi ambazo zinafuata sasa hivi kunakuwa na nguvu kubwa sana kwa hizi timu ambazo zilipoteza mechi ya kwanza kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri, wanarudi kwenye hali nzuri na kuweza kufufua matumaini yao. Sasa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African kupitia kwenye hamasa ambazo anazifanya na siku hiyo ameweza kuitangaza kama Baka Day, siku ambayo wataweza kuvaa misuli kuelekea mechi hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa yeye ameweza kutupa dongo kwa wapinzani wao klabu ya Simba na kusema kwa hivi sasa, maana bado walikereka sana kwenye bango ambalo waliweza kuweka. Sasa hivi watahama nchi kwa sababu wao wanaenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa na hakutakuwa na mapengo. Na amesema mashabiki wa klabu ya Simba ni wa mchongo, ni mashabiki ambao hawapendi timu yao ila wanapenda matokeo tu. Kwa hiyo ameweza kutupa dongo kwa kusema kwamba mashabiki wa klabu ya Simba ni wa mchongo na watahama sana nchi kutokana na mambo ya klabu ya Yanga ambao wataenda kuwafanya sasa kuelekea hii mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbukwe pindi Simba anacheza na klabu ya Al Ahly kwenye michuano ya African Football League, upande wa Yanga msemaji alikuwa anasema wao walikuwa wanaiona kama Al Ahly ni timu dhaifu sana, na wanaamini kwamba wakikutana nao kwa ubora walionao kwa sasa hivi klabu ya Yanga wanaenda kushinda mechi hii na kuweza kuchukua alama 3 ambayo itaweza kuwafufua matumaini. Kwa hiyo wanaamini kwamba wakiweza kuchukua pointi 3 za dhidi ya klabu ya Al Ahly, kwamba wataamini kwamba wao wataendelea kuthibitisha kwamba wao ni bora kuliko wapinzani wao klabu ya Simba. Kwa hiyo ndio kidongo hicho ambacho Ali Kamwe ameweza kutupa kwamba Simba ataweza kuhama nchi endapo wataweza kuweka full house uwanja na kuweza kushinda mechi hiyo. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment content zetu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi ambazo zinaendelea nchini Tanzania.